Wa polisi katika kaunti ya Kisii wamemwokoa mwanaume kutoka kwa wanafunzi wa chuo anuwai cha Kisii ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu si haba kutaka kumpiga kitutu baada ya kudaiwa kumuua msichana mwenzao wa umri wa miaka 23 katika kile kinachodaiwa kwamba ni mzozo wa kimapenzi. Inasemekana mshukiwa anayeishi Isebania alikuwa amefika chuoni humo kumtembelea msichana huyo walipogombana na kusababisha mauti hayo. Mwanahabari wetu Rose Wangoi anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Mwili wa mwanafunzi Lucy Boke ulipatikana ukiwa umetapakaa kwenye sakafu ya nyumba yake ya kupanga ya chumba kimoja iliyoko viungani mwa jiji wa Kisii. Majirani ambao walikuwa wameitikia wito wa shida kutoka kwa Boke hawakuweza kuyaokoa maisha yake. Boke alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha kitaifa cha mafunzo anuai cha Kisii. Mwenye nyumba Richard Ongeri alisema kisa hicho kilitokea mwendo wa saa 12 jioni Alhamisi. Mshukiwa ambaye anasemekana kuwa mpenzi wa mwenda zake alikuwa amefika kutoka Isibania, kaunti ya Migori.
Wakitoka shule, huyo kijana alikuwa anamfuata kutoka nyuma, lakini si hatukuwa tunajua kitu anafuata. Huyo Lucy akamwambia, mimi sitaki kuongea na wewe, tulishaachana, kila mtu afanye maneno yake. Kumbe huyo kijana akamfuata. Mvua ikinyesha alikuwa tu amesimama hapa, hataki kuenda. Lucy akasikia kwenda haja ndogo. Sasa ni kama time alikuja kufunga hiyo mlango, kijana akamsukuma wakaingia na yeye huko ndani. Sasa si tulisikia tu nduru. Kukuja tukapata huyo kijana amefunga mlango, tukashindwa kufungua. Sasa hiyo time yote tunang'ang'ana hadi ifunguke, tukapata Lucy alikuwa ashaenda.
Tukampembeleza afungue, akakataa. So ndio tumeita reinforcement kutoka Kisii Police Station. Before wafike ndio wanafunzi wamekuja kutoka GIT, ndio wamevamia hiyo nyumba, wamefungua, wakamtoa nje, wakamchapa.
Hatimaye mwili wa Boke ulipatikana sakafuni ukiwa umelowa damu. Walioshuhudia wanasema ulikuwa umekatwakatwa kinyama.
The motive of the killing was revolving around their relationship. Key recoveries actually among them being a knife that you can see here. This is a very key weapon because it is believed to be the murder weapon because it had some blood stains.
Polisi walimwokoa mshukiwa na kumpeleka hospitalini, wakazi waliojawa na ghadhabu wakitaka kumwangamiza pia. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha KTRH. Rose Wangoi, NTV.